Popote penye uko ujilete nisikutafute.
Hello, what's up family? Welcome again to LEVYNE TV. So guys, today I'm here with another update. Not a good update guys. Nimeamka, feel poa. Like I'm feeling like my life is being doomed. Ni kama life yangu like inaharibika. So guys, kama umeona that intro nimewekea hapo, there is a person alikuja akabeba the thing that I've been using kufanyia biz, akachukua akaenda nayo. So guys, actually kama umeona hiyo clip, kuna a trolley. A trolley kama mnajua vizuri, a trolley ni kitu fulani ya kuuzia mayai. Yeah, that's the thing I bought. So I bought that thing, ilikuwa kama ka side hustle. So a person alikuja, nilikuwa nimenunua that thing, nilikuwa nimeandika mtu, so someone was selling on it, so at least mtu akiuza unapata kitu, hata kama ni mwisho wa mwezi unapata a rent. So that thing ilikuja ikakuwa na mashida kiasi kiasi, so I decided to take the thing nikaiweka ploti penye nakaa so that I can search for the other way, cause venye hizi vitu zimekuwa zikifanyika hapa, like the hakuja kuwa poa, everything imekuwa imeharibika. Like actually kupigwa inaitwa kupigwa na life, like anything, like hujui what's happening, kila kitu inaharibika. So that's what happened to me. So I bought that thing, like unajua kama youth man lazima ujitume, so nikaamua let me buy this thing. Ilikuwa trolley ya mayai na haikwenda vizuri, naelewa business hufanyika, so I decided kuiweka chini. So imekuwa struggle, that door ya kununua kitu ni struggle sana tangu nipate. Then a person sijui a person anatoka wapi, then anakuja anachukua kitu nimeweka hapo. The only thing ilikuwa inanisaidia at least napata ka kitu, alafu anachukua anaweka. So that thing imepotea hivi karibuni. So the thing nilikuwa nimeweka kwa plot, so nimeacha hapo so that nikijipanga nione nita buy those things, then I start that business. So nikaiweka hapo. So a person alikuja akabeba that thing akaenda nayo. Na I think kama umeona hiyo video nitaonyesha hapo venye ilisukumwa. Ilisukumwa mtu like tu akipenda kusukuma. The time na realize ilikuwa ishaenda. So guys, I think mmekuwa mkiwatch my episodes. Like sasa sijui ni bahati mbaya ama ni nini, sijui what happened, because this kuna loyalty test. Since I did that loyalty test, my life haijakuwa the same. My life imechange, my vitu zangu nilikuwa nimefanya, everything imekuwa so different. So guys, I've been praying so that naweza fungukiwa. No, I'm still praying. I'm still praying so that God anaweza nisaidia, I can do anything. Na life itakuwa poa, na these challenges zinanifuata, I'm still praying kwamba zitaweza kuisha. So that person alikuja, that trolley ndio kitu nilikuwa nategemea, and the person alikuja tu akaibeba. So that video nimeiweka hapo, and if you know that person, nimeanika tu hapo live. You there, that the person, hata ka meaning like huyo ndo mtu alikuja akachukua that trolley, meaning maybe the person mwenye ako connected kwa hizo vitu zote zinazofanyiwa. So that nimeweka hapo that CCTV. Kama unajua that person, that person is a criminal. Kama unamjua that person is a criminal and he is very very dangerous. Mtu anakuja kwa plot penye uzuri ni the plot that I was and I am ilikuwa na a CCTV. So that CCTV ili capture those, ja import the video from the CCTV yenyewe kutoka kwa computer, but I used the phone nika capture that CCTV footage with my phone na nikaiweka hapo, because this is ni kitu urgent. That's the thing imekuwa ikinisaidia, na mtu anakuja anachukua the only thing yenye inakusaidia. So guys, napitia nikiona nimekuja hapo kwa camera confess, napitia. So I've been talking to the police, yule msee mwenye naongeanga na yeye mwenye ni police, so amekuwa akinisaidia na I reported it. Hiyo ndio kitu nilifanya, na niongea na yeye nikamwambia kwamba akuja hapa pia nipatie an update. Akaniambia kwa far kidogo, but he'll do what he'll do so that I can I can know what's going on na kitu atamwambia like mjue what's going on. So I wanted to call him then amwambie. So guys, life imekuwa hard. Life imekuwa hard. Kuna watu wanasema Levyne hama, Levyne hama. I'm planning of that, lakini finances ndo shida. Mtu hawezi hama kama una pesa. You have to unahama kama uko na sai penye niko. It's better tu niseme kweli. I'm so niko chini mbaya. Acha nipigie. Hello afisa.
Hello,
Mambo.
poa sana.
Asubuhi yako iko aje?
Iko salama. Sijui ya kwako iko aje?
Yangu iko poa pia.
Iko salama?
Yeah, iko salama zote, iko salama vile.
Eh,
Yeah, but iko poa tu kama nimeamka ni Mungu na God anazidi kutuamsha na make sure like everything inaenda poa.
kabisa kabisa.
Yeah.
Ah, hiyo ni vizuri.
Yeah.
Ya,
Yeah, so today niko live.
eh,
As you promised me, uliniambianga like it's okay, we can do the live things. Unaelewa mi like lazima nikujanga hapa na update, nafanya hizi vlog, lazima ni update watu venye kunaenda mafans wangu.
eh,
Yeah, so niko live tu. So ukiongea ujue tu uko live so that you can unajua venye unaweka vitu zako so that huko nje watu wasijue your next step na vile unafanya, si ndio?
Ah,
Yeah, so I think there is that issue yenye nilireport jana.
ya,
Jana, by the way, jana guys nimekuwa so busy, siku upload jana. That's the because nilikuwa kwa police station nikireport that thing.
eh,
So nimekuja hapo ku update about that thing.
eh,
Yeah, yenye waliniibia kutoka kwa plot.
ah, ile
Yeah, trolley.
yenye ulikuwa umeripoti jana ya.
Yeah.
Ah, hey, hiyo ilikuwa very unfortunate by the way.
Yeah.
Hata mimi nilihuzunika sana. Nilihuzunika sana kusikia ukiripoti hivyo. Na usijali, lakini tunaendelea uchunguzi wetu. Na pia mahali tumefika saa hii, natumai kwamba tuko karibu sana, lakini pia yule mwenye alichukua aendelee tu kujipanga juu tukimpata atarudisha mingi sana, atalipia mingi sana, unaona?
Unajua that thing ni struggle sana tangu nipate, it take a lot of my time. That thing nilibuy 7,000.
Yeah.
I bought it at 7,000. Unajua 7,000 si pesa kidogo. Unaona hapa nang'ang'ana rent. That thing ilikuwa at least nipatia kakitu ka kugenerate.
Mm,
Then the person anakuja anachukua. So meaning this is the person anataka niteseka. Anakuja anatoa that thing kutoka kwa plot na anaenda nayo. So like nabaki kwa giza. Like saa hii si tunaweza kuambia tunaweza toa rent wapi ya kulipa.
mm.
Yeah, so the person alikuja akaichukua na akaenda nayo. So like nashindwa.
Ni ngumu sana, ni bro, nakuelewa, ni ngumu sana juu hii kitu unajua si rahisi, si rahisi venye umestruggle ukaipata na venye pia imekuwa ikikufeed, unaona.
Yeah.
Sasa hii najua ni ngumu sana, alafu pia ukiangalia situation yako uko na scandals hapa hivi na pale, so inakuwa ngumu sana, inakuwa ngumu, sijui hata itakuwaje juu umesema ndio ilikuwa inafanya na hata rent unaweza lipa ama
Yeah. Yeah. Yeah, hiyo ndio ilikuwa nipatia rent na rent ya kulipa kila kitu.
eh,
Yeah, so for now like I have nothing.
Wa, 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 wa. Itakuwa ngumu sana. Ita hivyo na usipolipa ni hivyo, nyumba unaweza fungiwa hata nyumba.
Nisipolipa ni nifungiwa nyumba. Hata nashindwa saa next month itakuwa vipi. Kwa this month nilikuwa nimelipa and saa hiyo ni deposit kukalia.
Eh, eh,
Yeah, so and the person alikuja akabeba that thing. That thing ndio ilikuwa inanisaidia.
eh,
Yeah, at least nilikuwa napata kakitu, nikipata hata kidogo kutoka huko, nikiongezea, at least na make sure rent yangu imeisha. So the person alikuja akabeba the only thing ilikuwa inanisaidia.
yeah, eh, eh, ndugu yangu hapo naelewa venye ni ngumu sana na najaribu kuona venye ni uchunguzi at least tuone kama itapatikana ama tunafanya aje juu hiyo ni kitu yenye inahitaji uchunguzi wa haraka sana at least ndio pia usianze, unajua hiyo unaweza ukikosa maybe umekosa rent, umefungiwa nyumba, alafu hauna option yoyote, unajua itafanya hata utaanza kufikiria vitu zingine, unaona, na Bado naona kuna hii uchunguzi ingine hataki tuterminate. Kumbuka kama kuna item nilikuwa nimetuma huyu msaidizi akuja hapo hivi.
Yeah. Hello.
Sawa.
Yeah.
Hello.
Yeah.
Ya, ndio maana anasema sitaki uchunguzi. Unajua ikiwa pia kuna ya nyumba.
Hello. Hello? Hello? Lakini nikaa net inasumbua kidogo. Hello? Hello? So guys, ni kama network inamsumbua, acha tena nimpigie. You can talk guys, huyu msee hakunifanyia vizuri. He has taken the thing that I've been using, ndio ilikuwa inanisaidia. Then amekuja na akabeba akaenda nayo. Hello?
Hello.
Yeah, nikaa network ilikuwa inasumbua.
Sasa inakusikia ndio nilikuwa nasema. Ni uchunguzi unajua unafaa sasa hii hufai kuwa na stress mingi mingi juu unapata ukiwa na stress ya nyumba, stress ya biashara, alafu tena bado kuna ile uchunguzi ingine tunafanya. Hapa hatuwezi saidiana. So inabidi tujaribu at least stress zipungue.
Yeah.
At least uone venye unaweza lipa nyumba, uone venye biashara yako inaweza kuwa restored pia. Alafu ndio uchunguzi mwingine itaendelea sawa, lakini bila hiyo itakuwa terminated kidogo.
Yeah. Sasa ile I'm doomed, sijui what next, nyumba sijui nitalipa and the other thing. So unajua at least my money nilikuwa nimekeep kwa account yenye naweza tumia, so that's the money that I used kununua that thing. Yeah, 'cause that thing niliambiwa inafanya poa nini nini, so nikainunua. After ninunua ndo ilikuja unajua unaelewa biashara kuna ups and downs, so ikaenda down kidogo, haikuniisha vizuri, so nikaiweka kwanza hapo kidogo in 3 days so that I can look for someone aendelee kunini at least ana gain ka kitu. Nilikuwa nimetafuta tu rafiki namweka hapo, ana at least anapata something from it. But sasa juu naelewa business kuna losses na nini, nikawa naenda losses, nikaona acha niweka hapo juu stock iliisha, so nikaamua acha niweka hapo then tena ninunue, alafu tena ndo nirudishe hapo. Sasa that's the time na nimepata like that thing, mtu alikuja akaichukua tu, na ilichukua mchana saa 6 mchana vile nilikuelezea, na akaenda nayo because sikuwa. Yeah.
Huyo mimi kenye ningependa kusema ni hii, juu unaweza pata maybe mali yako saa hii na follow up na I'm sure huyo maybe ni mtu anakujua.
Yeah, ni mtu ananijua kabisa, ni mtu ananijua juu mtu alichukua bila wasiwasi na ni kama amekuwa akionanga ikiwa hapo. Yeah.
So ni kama mtu amepiga plan for a long time akuje kuichukua.
Yeah.
Yeah, so I'm sure ni mtu anakujua na maybe anaweza kuwa na follow up aone Levi huyu amefika wapi.
Ah.
Ile kesi kama venye nilichukua anajua majui, so anaweza kuwa anaona. Mimi kenye naweza sema ni hiki, huyo mtu mali yako tu, yani yeye ajaribu tu kama ni kusubmit asubmit, ama arudi tu kwako
Yeah.
na akwambie hello,
Yeah.
na akwambie mbona alifanya hivyo
Yeah.
na arudishe tu before tuchukue hatua. Juu mimi I can promise kwamba huyo tunaweza tambara tu, ni venye sitaki kusema hapa maybe ajue mahali hapa ama ajifiche ama nini, lakini lazima atapatikana, lazima atapatikana.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ni yeye ndo afanye maybe abadilike, afanye haraka arudishe kama anataka akae salama, lakini kama akiendelea kuhold, aendelee kupea pressure, basi itakuwa ngumu sana kwake. Juu unajua ni mtu amekuja, ni mtu hapo karibu, na utashangaa sana ukijua ni nani.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Yeah, utashangaa sana ukijua ni nani, but we relax, hiyo pressure yenye utafanya venye utahandle hiyo situation, I believe itakuwa poa. I believe itakuwa poa, tuone kama tutapata.
Yeah.
Then kama itakuwa imepatikana, then tunaweza ona venye tunafanya.
Yeah. Yeah.
At least rent sasa ndo upate maybe rent, tuone venye unaweza pata rent at least, maybe biashara, yani at least upate kuna kitu inaku keep moving.
Yeah. Yeah.
Unaona, usipate pressure ama usije kusema tena nimefungiwa nyumba, unaona nyumba pia iko na some evidence kwa ile uchunguzi yetu ingine, unaona.
Yeah. Yeah.
So ukisikia tena umehama umeenda place ingine, so sitaki iende hivyo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay, Okay, thank you. So hiyo ndo nilikuwa nataka like at least ukuje ongea na mafans hapa.
Eh,
Unajua mimi nikikuja hapa nianze kuongea mimi peke yangu, maybe mtu angeelewa. So unajua at least umeongea kwa simu,
eh,
at least umeongea na watu wameelewa.
yeah.
Yeah, so it's okay, it's okay. Hata leo naweza kuja na huko.
Eh,
Yeah, kufuatilia ile story ingine ndo tuone vile kunaenda. So mimi nasema tu thanks.
eh,
Yeah, for being there. Umenisaidia sana kwa unajua mtu kufika karibu na nakuambia kule kuongea kupatia mawaidha ni vigumu.
eh.
Yeah, so nashukuru tu sana.
Sawa, usikuwe na shida bro, usikuwe na stress.
Yeah.
Wewe relax hivyo tuone venye tuna handle hii maneno.
Yeah.
Then I'm sure hii uchunguzi yote ikishaisha yote kabisa, then sasa mambo itakuwa sawa.
Yeah. Haya, so yeah.
Lakini sasa hivi before ishe tutakuwa tunafanya tu maybe ukinipigia tunakwambia mahali tumefika.
Yeah.
At least unajua ndio ile pia unataka mtu asijue wewe ni nani na yaani uko tu hapo. So at least kufanya uchunguzi yako unajua mtu yenyewe hajaniona mahali, so unapata umeshika hata mtu rahisi sana, unaona.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, so lazima ufanye tu hivyo chini ya maji.
Yeah.
Alafu pia tena ukifanya maybe kama saa hizi venye ulikuwa umeenda live unaniambia ndio nisikie maybe ni ile time tunaongea na wewe nianze kureveal some things, alafu pata evidence inakuwa distorted hivyo.
Yeah. Yeah.
So wish you well, I believe itakuwa sawa.
Yeah.
I believe rent tunaweza pata. I believe uko na well wishers wengi sana
Yeah.
wenye wanaweza chip in maybe before tukiendelea na uchunguzi yetu, wanaweza kusaidia kwa kitu hivi, alafu as long as hujafungiwa nyumba, tukiendelea na uchunguzi utapata, itakuwa sawa.
Yeah. Najaribu kuongea na marafiki lakini jua sasa kila mtu anasema like ako ameshikana.
Eh,
Yeah, but I'm trying my best. I know God ako na atatuma mtu na atasaidia.
utasaidika bro, utasaidika. Unajua kila mtu ameshikana kivyake. Hata wewe mwenye aliiba alikuwa ameshikana pia akaona hivi, lakini alitumia njia mbaya, unaona.
Yeah.
Pia ukishikana hivyo, unajua pia tutaki pia uende kwa njia mbaya, pia usikie ati ameenda akaiba, unaona.
Yeah. Yeah.
So lakini kidogo kidogo itasaidia tu juu hakuna mtu anatosheka.
Yeah.
Hata kama umeshikana bado hakuna kitu hautatosheka, unaona.
Yeah.
So I believe itakuwa sawa, usijali. Acha tujaribu.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Thank you. Thank you so much kwa kuja kuongea na mimi, kuniongelesha hapa.
Eh,
Yeah, so nashukuru. Wewe na mchana mwema na tutaongea.
nawe pia acha nishughulike hapo, alafu tuongee baadaye.
Yeah. Ah, sawa. Thank you. Yeah, so guys, I think umesikia. Na kitu imeniuma sana guys. Kitu ukiona nikuja kutoa kamera kusema hapa kitu imeniuma sana. So I had to say it like lazima ninge update. Maybe there may be someone mwenye kuwa anajua huyu jamaa. Maybe there is someone mwenye akitaka kunisaidia. Because I like guys, I have nothing. That's the business ilikuwa inanisaidia na unaona imeenda tu hivyo. But I know God will make a way. Na itasaidia sana. Mungu atasaidia, I know that. So with the thing nasema, that's the thing nilikuwa na update. So mi nasema thank you so much. Kuna wamekuwa wamekuja wakitoa advice wakiniambia the thing to do na nashukuru tu sana, nasema thank you, thank you, thank you. I wish mngekuwa mnajua the way mmenisupport. I wish mngekuwa mnajua. So nasema thank you so much. If you are here, kindly subscribe, kama subscribe to my channel. Tunaelekea 50K. Despite of the challenges, still I'm pushing. Sitaki kuweka hapa mkae boring. That's why I try as much kukuja hapa kwa update. Ndio unajua nikitoka ninyamaze, people watashindwa like what happened to Levyne nini nini. So it's better nakuja hapa na update ndio mnajua like Levyne anaendelea aje. Na unajua vile tunasonga. So guys, nasema thank you. Thank you for being there for me. And thank you so much. Thank you.